الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wengi katika watu wanaingizwa katika upotevu, wanaingizwa katika matatizo, wanaingizwa katika bid'a. Anakwambia kasema aya, kataja aya Qur'ani pale, sawa. Kwa ufahamu upi? Mwanachuoni yupi aliyetajwa aliolieleza lile jambo, au ndo wanavioni wote vibaraka? Manake kuna lugha zinatumika katika jamii kuonyesha watu kwamba hawa wanavioni hawana thamani, hawa wamelelewa kike kike tu, tunataka wanaume wa kweli. Haya maneno hayajaanza leo. Mmoja katika ulama wa ahlul bid'a huko zamani, katika viongozi wao, alikuwa anasema ilmu Shafi'i baina sarawili mraa, elimu ya Imam Shafi ipo kwenye suruali ya mwanamke. Manake ilmu al-Imam Shafi akizungumza, anazungumza mas'alatul haidhi wan nifasi, hana mambo mengine anayojua kama uadilifu wake Allah. Siku ya kiyama wale mbuzi wale wenye pembe, yule mbuzi mwenye pembe alomdhulumu mwenzake ambaye hana pembe, Allah atawaleta, atarejesha dhulma ya huyo alomfanyia mwenzake, kisha wote watageuzwa nini? Mchanga. Lazima uadilifu wa Allah upite. Kwa hiyo kama kafiri ndio mdhulumu, kama mnafiki ndio mdhulumu. La, Mtume alikuwa anafanya miamala nao Mayahudi. Amekufa nguo yake akivita Mtume iko wapi? Iko kwa Myahudi, kaiweka rehani. Sasa kuna muamala na kuna elimu ambayo mbovu watu wamekoseshwa. Dini ya Uislamu ni dini ya hikma, ni dini ya busara. Kwa hiyo ndugu yangu, njia ya kuokoka na fitna za hawa, walaysa sabilu najat bitakfiri wulati al-umuri, na sio njia ya kuokoka kuwakufurisha watawala. Ikawa mtu sasa mishale yake ya ukafiri anawapelekea viongozi tu, wal khuruji alaihim, na kutoka kwa wao. Hawa makafiri bwana, dhulma. We, siku moja mwite mtu, kwani wale jamaa makafiri wale wanaiba wizi? Mwambie njoo, tizama misikiti ya Islam, tizama jumuiya za Uislamu, hakuna wizi, hakuna wizi. Si kila mmoja tu anakula kwa mujibu wa urefu wa kamba yake. Halafu siku zote kama wanasema Allah anasema kama vile ambavyo mlivyo, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan, vile ambavyo mlivyo ndivyo ambavyo mtapotawalishwa juu yenu. Kwa hiyo ukiona kama viongozi ni wezi, raia ni wezi, wazizi, na hawa ndo wazizi wale tu wamepata ile nafasi ya kuwa kule juu, lakini huku chini ndo hivyo hivyo. Sasa wewe ulikuwa unataka kule kuweka Abu Bakar na Umar, alafu kuweka Abu Lahab na Abu Jahl, walikuwa unataka vipi? Ikiwa kule kuna watu waovu, ujue hii ni adhabu Allah katupa. Kwa hiyo kama adhabu tuanze kubadilisha nafsi zetu. Da'wa ya ahli sunna inaanza kupambana na islahu, kutengeza nafsi za watu. Muda mwingine adhabu inakuja kwa kuwa tumemwasi Allah. Kwa hiyo watu wakiona watawala ni waovu, kadhalika mambo hayendi ya biashara, wasitizame tu dunia imeharibika, uchumi umeshuka, kuna maradhi, hilo ni dhambi. Kadhalika aladhab waladhabu alakhirati akbar, wala nudhiqannahum min aladhab aladna duna aladhab alakbar, tutawaonyesha hizi ni adhabu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama, lau kama watu wa mji watamcha Allah na kumwamini Allah, tutawafungulia baraka nyingi. Kwa hiyo Allah hasemi uongo. Na ukhalifa katika Uislamu ni kuanza kutekeleza yale maagizo ya Allah, halafu Allah akachukua dhamana ya kuwaeka watu kwa ni makhalifa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah amewaahidi wale ambao walioamini miongoni mwa nyinyi wakafanya matendo mema, atawapa ukhalifa ardhini kama alivyowapa wale waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawamikinishia dini yao walioridhia kwa wao, na atawekea badala ya hofu waliokuwa nayo atawapa amani. Sharti yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, sharti hili tu, waniabudu mimi, wasinishirikishe na chochote. Sasa watu wakilingania tauhid, watu wakasirika. Tauhidi mpaka lini? Tauhidi yenyewe za makaburi tu.
Mbona za kusuri hamzifanyi kule kwenye makasri, ikulu huko na kwengineko? Ndio watu wanajengwa akili hizo, lakini humu zimeenea na tutazianza hizi ambazo tunaziweza, na hizi ndizo ambazo Mtume kazitahadharisha, na zile zile watasimamishwa na kuulizwa ikiwa hakuna wenye nguvu wa kuwaondoa. Wewe tatizo lako ni lipi? Tatizo lako wewe ni kuingia katika pepo au ni kuipata dunia nzuri? Kwa sababu sisi hatujaambiwa tukikosa ukhalifa duniani tunaenda motoni, hatujaambiwa hivyo. Njia ya kumwabudu Allah kiukamilifu ni ukhalifa, lakini yule ambaye yupo katika zama ambazo ukhalifa haujawezekana, sio kwamba aenda pepo aenda motoni ataulizwa kwa hilo, anatizamwa alifanyaje, alifanya juhudi gani kuhakikisha kwamba hiyo njia ya Waislamu kuwa na nguvu inafikiwa, lakini hataulizwa mbele ya Allah na kunyongeshwa kwa nini hakufikia katika hilo. Kwa hiyo njia si kuwakufurisha watawala na kutoka juu yao na kutia uchochezi juu yao dhidi yao kama wanavyofanya Ikhwanul Muslimin, bali hii ni fitna. Na ndugu zangu, hakuna utawala wowote watu waliotoka juu yao ila madhara yake yamekuwa ni makubwa kuliko manufaa yake. Subiri nikupeni mfano. Katika zama za Abdul Malik ibn Marwan, kiongozi wa Bani Umayya, katika viongozi wa mwanzo mwanzo baada ya kufariki babake Marwan ibn al-Hakam, kisha katawala Abdul Malik ibn Marwan. Kipindi hicho tayari huku kuna khalifa wa Kiislamu Abdullah ibn Zubair, mtoto wa Zubair ibn al-Awwam, ambaye mama yake ni nani? Aliishi muda mrefu. Mama yake alikuwa ni mtu mzima sana, sio jina yake nitalikumbuka baadaye. Lakini Abdullah ibn Zubair kwa tayari ni khalifa wa tano kama vile Ibn Kathir wa Kiislamu. Abdul Malik ibn Marwan akawa anaona hakuna namna ila kumuondosha Abdullah ibn Zubair ili awe khalifa mkamilifu, atawale. Yeye hawezi kama yeye, akamtumia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye alikuwa ni safaku lidima, mwenye kumwaga damu, mwaga damu nyingi za watu. Yeye alikuwa ni mtu mwenye kupenda kuua, na huyo alimteua akampeleka katika mji wa Iraq. Watu wanampokea katika mji wa Iraq, akajifunika hivi, kavaa lithamu ile, hata kuonekana. Kaingia katika mji wa Iraq, msikitini mle, kakaa kwanza anatazama watu hivi, kila mmoja anajiuliza ni nani huyu, hamjui. Watu wa Iraq walikuwa ni watu wa shari, wakorofi, wanaweza kumrembea vijiwe. Anafungua uso wake, anamuona Hajjaj, anamwambia inni ara ru'usan qad ayna'at wa hana qitafuha wa inni la sahibuha, naona hapa vichwa vya watu vishawiva, na mimi ndo mkataji wake, na mimi ndo nitakayechuma. Akaanza kuwaua tu pale pale, katoka nje kaanza kuua watu wengi, wameuawa. Akamuua Abdullah ibn Zubair akiwa mutaalliqun bi astari al-Kaaba, amekuwa pale kwenye Kaaba akifanya ibada, kampiga manjanika, makombora yale anatupa pale, mpaka watu wa Maka wakawazingira zaidi ya miezi mitatu. Kaaba ile kaivunja, Kaaba kaivunja mpaka akamuua, akamning'iniza sahaba wa Mtume. Anakuja mama yake Asma binti Abi Bakar, Asma binti Abi Bakar anamuona mwanawe baada ya kuuliwa pia akaning'inizwa zaidi ya siku 7 kwenye Kaaba. Baada ya kumaliza yote haya, karejea katika mji wa Iraq kuwa kiongozi kule, kaua wengi katika watu mpaka kamuua mtu anaitwa Said ibn Jubair. Huyu ni tabi'iyun alimun jalil, mwanachuoni mkubwa. Watu wanakwenda kwa Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume. Vuta hii picha niliyokupa, tizama uovu aliofanya Hajjaj. Wanaenda kwa Anas, wanamshtakia dhulma wanazozipata kwa nani? Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Anawaambia isbiru hatta talqaw nabiyya rabbakum, au kama jaa, subirini mpaka mtapokutana na Mola wenu, msitoke juu ya mtawala. Si Hajjaji ameua Kaaba, kaivunja, kamuua jaa alimun jalil Said ibn Jubair. Na katika watu waliokosea katika jambo hili ni Said ibn Jubair na wenzake walipofanya khuruji juu ya nani? Huyu Hajjaj. Walitoka baadhi ya Ulama katika hili walikosea, na Al-Hasan al-Basri alikuwa ni katika mtu mwenye kulipiga vita mno jambo la kutoka. Wallahi haya yaliyotokea toka zama za halifa watatu Uthman ibn Affan, walipoanza kutoka watu juu ya mtawala wao, wakasema yeye anawapendelea jamaa zake, hahukumu kwa uadilifu, kuna mambo kayafanya, kafanya bid'a. Wakatoka makhawari juu ya Uthman, hawakuishia hapo. Wakatoka juu ya Ali, hawakuishia, wakawaua wote hao. Haikuishia hapo. Muawiya wakajaribu kumua, hakufa. Yalikuja mambo kwa Hajjaj bin Yusuf, wanaambiwa na masahaba. Anas yeye mwenyewe ni katika watu waliopewa dhulma, alifanywa mabaya na Hajjaj mpaka anamwandikia barua yule kiongozi wake Abdul Malik bin Marwan. Na huyu Anas ni sahaba mtume, kamhudumia mtume miaka 10. Sasa wasema wale bwana waoga. Sio woga, kwanza ni jambo la dini, kubaki chini ya utawala. La mwanzo ukiwa wa Kiislamu, la pili si wa Kiislamu, hatuna nguvu kusababisha madhara tu katika jamii. Watu wakawaishi kwa amani, wengine wakimbia familia, wengine wameondoka, wengine wanarudi wake zao hawapo, wengine hawajui watoto wameenda wapi, mengine mabalaa mengi chungu nzima. Faida yake ni ipi? Ni ipi? Yaani mtu anasimama msikitini anashajiisha watu wapige karate, sawa, wa noe mapanga yao huku na huku, sawa. Haya, mnampiga nani? Mnaenda kumpiga mtu anakata miti tu na kuni. Hiyo ndio jihadi mlioiandaa? Allah amesema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni kadri mwezavyo katika nguvu. Halafu katika sharti ya kupambana jihad kuwe na uadili, yani kuwe na mfanano. Mwanzo ilikuwa mtu mmoja katika Uislamu kwa 10, baadaye Allah akapunguza, alana khaffafa Allahu ankum wa alima fikum dha'fa, kama ilivyokuja katika baadhi ya aya, fa iyyakum minkum 20 sabirun. Mwanzo imekuja karibu 500, baadaye ikapunguziwa mmoja kwa wawili. Kwa hiyo pia tazamwa idadi, sio mambo ya kinjeketile kwamba hapa bwana unajua kwa kuwa sio Waislamu tutashinda. Anakuambia hivyo. Mwingine alikuwa anaamini kwamba kwa kuwa mimi ni Muislamu nikija msikitini sipati corona. Anakuambia hivyo wewe nani? Hiyo ni fikra ya kisufi. Maandalizi lazima yawepo. Umar radhiallahu anhu alielekea katika mji wa Makka, mfika njiani anakutana na mtu anamwambia ya Amir al-Mu'minin, kuna maradhi yamezuka huko Madina unakoelekea au huko Makka. Umar kageuza njia. Huyo anambia Amir al-Mu'minin, vipi? Atafiru min al-qadar, unakimbia qadar? Anambia naam, afiru min al-qadar ila al-qadar, na ikimbia qadari hii naelekea qadari hii. Vipi? Lazima watu wajiandae, lazima watu wajipange. Tunaupoteza umri wetu mwingi sana kutuyafanya matendo ya kheri kwa kisingizio kwamba tupo katika dhulma, tupo katika kadha, na kuamsha hisia, na mtu kutazama maisha yake ni kwa ni mtu tu wa mambo ya kidunia na mizongezo, hana yani ibada, hakuna istighfar, hakuna taa, hakuna mambo mema, hakuna kuelekeza watu katika usawa. Watu wako washabiki tu kama sana la Manchester. Watu wakae wasome dini yao. Hivi vituo vinahitaji kuimarishwa na kuvizidisha katika jamii hizi, kulinganiwa sunna, watu waelekezwe sunna, waelekezwe tauhid. Zikitolewa pesa zinajulikana hizi zinawanufaisha Waislamu wa vijijini kule, waje kufundishwa dini na tauhid. Kila watu wanakufa vijijini huko, watu wamekaa huko tu wana hamasa hamasa hivi za Van Damme na Chuck Norris. Haya mambo hayana faida. Kwa hiyo hivi sasa tunakuta leo katika moja ya mambo ambayo yenye kutiwa nguvu ni watu kuonyesha uchochezi. Uchochezi, yani raia wa kawaida anatiwa maneno dhidi ya mtawala wake. Tunadhulumiwa, tunaona hatuko wengi. Jamani, kwani kule Zanzibar tuko wangapi sisi? 99 Waislamu, asilimia. Pengine baraza la wawakilishi lote ni Waislamu. Haya, kuna dola.
ما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.